Tunaweza tukasema kwa sababu timu zote zinazocheza zina makocha wanafahamiana vizuri, umenielewa eh? Tunajua kwa namna ambavyo kocha wa Polisi kwa jinsi alivyotusumbua msimu uliopita wakati anafundisha Lipuli. Kwa hiyo na sisi tumejipanga, tunajua hawa watu wamezoea kutuzoea. Kwa hiyo sasa leo inabidi tuvunje ule mwiko. Tunaangalia stuli au meza ina miguu minne. Kwa hiyo angalau ile miguu itimie, inabidi tuwapige goli 4 leo. Uwanja unavyouona hapa ni uwanja wetu. Tuko nao muda mrefu sana, umenielewa eh? Sisi tunacheza uwanja, Polisi haijazaliwa. Leo hii tupo katika uwanja, mashabiki kama unavyoona wote ni wa Yanga. Sasa hao Polisi watatuambia nini? Yaani watufunge nyumbani kwetu, uwanja wetu, mashabiki wetu, haiwezekani. Ni mechi ambayo tunaenda kutengeneza heshima. Sisi tulikuwa hatupo, tulikuwa kimataifa. Sasa tumerudi rasmi. Sisi tunawaambia kitu kimoja. Sisi timu yetu tunategemea Mwenyezi Mungu. Sio kama tofauti na wenzetu, wao wanategemea nguvu za giza, sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunasema hii mechi tunaenda kushinda na tutamfunga Polisi, tutamfunga Matola na tutawafunga upande wa pili. Tunataka tupige jiwe moja kwa ndege wawili, kwa sababu tunajua hii mechi nyuma yake kuna watu gani ambao wanaifuatilia fuatilia hii mechi. Kwa hiyo tunataka tupige jiwe moja kwa ndege wawili siku ya leo hapa. Polisi ni kama wakiwa siku ya leo, hawana mtu wa kuwasaidia. Sisi tunawaambia kitu kimoja, wasitupige mabomu tu baada ya mchezo huu kuisha, kwa sababu watakuwa washakufa goli 4.
Unazungumziaje tukio la kocha Mwinyi Zahera kuendelea kuvaa staili yake ya mavazi ambayo imemweka juu ya benchi kwa sababu?
Unajua, ngoja nikwambie, Watanzania wanashindwa kuelewa. Ukiniambia mimi kwamba mtu avae nadhifu, nadhifu ni kitu chochote chenye kupendeza, umenielewa? Mtu akivaa pensi Zahera anapanda ndege, umenielewa? Unaona pensi hizo? Hasa utasema wako nadhifu. Ni kitu ambacho haki make sense. Unaposema mtu avae nguo nadhifu, lazima ueleze ni nguo ya aina gani. Je, ni jinzi, ni bukta, ni pensi, umenielewa? Au suruali ya kitambaa? Basi watuambie kama ligi yetu tunataka tuvae suti, watuambie sisi tutavaa suti na tai, umenielewa? Lakini kwa mimi nikitafakari maana neno nadhifu ni kitu chochote chenye kumpendeza mtu, chenye kumvutia na chenye heshima. Zahera anapanda na bukta ile, anapanda na ile pensi kwenye ndege, anakwenda mpaka Ufaransa. Ina maana Ufaransa hawataki watu ambao wako nadhifu. Ina maana hizo ndege zinaruhusu watu waingie wasiokuwa nadhifu, ni kitu ambacho haki make sense. Kwa hiyo mimi niseme ni kanuni ambazo zimewekwa kwa ajili ya kumdhoofisha Zahera, na sisi tunasema tuko nyuma yake. Tutavaa pensi kuwaonesha kwamba sisi tunaelewa maana ya neno nadhifu, kwa sababu huu ni uone. Wameona huyu mwalimu anawasumbua kwenye vitu vingi. Sasa hivi wanatengeneza rumors kwamba sisi watengenezee mazingira kwamba labda kama Zahera hafai. Sisi tunaambia shabiki yoyote wa Yanga hawezi kutamka neno Zahera hafai, kwa sababu anaelewa namna ambavyo msimu uliopita Zahera ametufanyia nini katika klabu yetu. Tuache muda utaongea, wachezaji wetu bado wageni, watakuja kuzoeana. Kama unavyofahamu David Molinga, Falcao, mzee wa utatoa utoi, kaka Jambazi, leo anarejea uwanjani, ndo anaanza ligi rasmi. Kwa hiyo mimi niwatahadharishe tu Polisi, njia pekee ya kuondoa aibu ni kutoingiza timu uwanjani. Kama wataingiza, kipigo atakachokipokea. Mimi nasema leo mvua si imenyesha? Mvua kama imenyesha, na niliwaambia, nilitoa tahadhari, mvua ikinyesha na hizi nyavu mnazoziacha uwanjani, ipo siku David Molinga atakuja kuchana nyavu. Sasa leo tushuhudie hapa goli atakaofunga. Kama atapata nafasi ya kupiga yale mashuti ambayo mimi nayafahamu, basi David Molinga anakwenda kuchana nyavu hapo uwanjani.